Wa kazi yako Mheshimiwa Rais, lakini bado lazima kuna pahala unapata muda angalau wa kupumzika. Ni vitu gani unapendelea kuvifanya ukiwa hauko katika haya majukumu magumu haya ya kuendesha nchi?
Nikipumzika. Mimi la kwanza ni
Au Mheshimiwa Rais, na wewe ndio hiyo mafaili yamerundikana hadi kitandani?
mafaili ni mengi kwa kweli.
Ndio.
Hapana, mimi siko mpaka kitandani.
Yeah.
Siko mpaka kitandani, lakini mafaili ni mengi kwa kweli. Mafaili ni mengi na najitahidi kwamba yasikae kwangu, yakakae huko kwa wenzangu. Kwa kila yakiingia mimi nayatoa. Muda mwingi ndo nakuta kulala kwenye saa 7. Nikilala na faili juu ya meza siku hiyo nimechoka sana. Lakini mara nyingi najitahidi nisilale na faili iko juu ya meza, niitoe. Lakini ukiacha mafaili kazi ni nyingi pia. Wanaotaka uende ukarasimishe shughuli zao, wanaotaka uende ukawatembelee, wanaokualika nje, unaoalika wewe waje. Kazi ni nyingi sana. Lakini ukijua kuwatumia wasaidizi, kazi hauwi mzigo mkubwa sana. Kwa sababu unaurudisha kwa wasaidizi na wenyewe wafanye. Na ndio maana katika mikutano yangu mingi na wasaidizi wangu nawaambia, amueni. Amueni, fanyeni maamuzi. Anayekosea maamuzi nitamrekebisha, sitamfukuza. Nitakurekebisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya nne unaendelea kukosea, nitajua huwezi. Huwezi kwenye hiyo nafasi. Lakini fanyeni maamuzi. Wao sijui kama ni kwa woga au ni nini, wanaleta maamuzi yafanywe huko juu. Na ndio maana juzi tukiwa na mafunzo nao, tukawa tunawaambia msidelegate upward. Fanyeni kazi mdelegate huko chini. Kwa hiyo hilo moja litanisaidia kupunguza mzigo wa mafaili huku juu, na yatakayokuja kwangu ni yale makubwa sana, lakini yale ya viwango vyao wataweza kufanya huko chini. Tulikuwa na somo zuri sana la Mheshimiwa Kabudi, mwenyewe amelipa jina mjue vimo vyenu. Kwa hiyo amewafundisha mpaka kimo chao pale, yepi wanaweza kufanya kwa kujiamini kabisa. Kwa hiyo hiyo itapunguza mzigo. Lakini pamoja na hayo bado kazi ni nyingi. Kuna wananchi wanaomba kukuona wengi, ambao na wenyewe nawarudisha huko kwa mawaziri, waoneni, waoneni, nipate mrejesho, muone huyu nipate mrejesho, muone huyu naambia umeshughulika vipi. Kwa hiyo na wenyewe wananchi na wenyewe wanapata, nadhani hawana imani sana kwenda kule, wanahisi mambo yao hayashughulikiwi, lakini najitahidi kufanya yashughulikiwe. Lakini wasaidizi wangu ofisini pia na wenyewe, kila mmoja ana idara yake, na kila mmoja namfanya afanye kazi vizuri kwenye idara yake, kunipunguzia mzigo mkubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo napata kijinafasi angalau cha kupumzika. Kwa unapopata kijinafasi zaidi ni kuongeza ujuzi wa kazi yako, kuangalia wengine wanafanya nini, kuingia kwenye mitandao kuona mambo haya yametokea wapi, yalipotokea yamechukuliwa hatua gani, labda wapi kuna nini, na changamoto zipi zinafanana na nchi gani. Unaingia unaangalia walivyofanya nyuma au sasa hivi. Kwa unapata maarifa zaidi jinsi ya kushughulika na changamoto zinazokuja. Lakini ukiona kichwa kimejaa zaidi, tiba yangu ni wajukuu. Napiga tu simu, nileteeni hao.
Sawa sawa.
Kwa wanakuja pale kwa masaa kadhaa, hasa nikiwa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa masaa kadhaa, piga kelele, panda shuka, pigishwa mbio kwenye ngazi. Wakirudi wanakokaa, basi ubongo umepumzika. Ukiona hata wajukuu hawana nafasi na wenyewe wako na shughuli za masomo na nini, basi unaingia kwenye mambo mengine tu. Mitandao ina mambo mengi.
Ni kweli kabisa.
Kwa unaingia tu kwenye mitandao.
Sawa kabisa.
Kusikiliza taarabu kidogo.
Taarabu kidogo. Hiyo ndo sana. Hata nikiwa na deal na mafaili, hapo pembeni hicho kitu kiwe.
Tena asilia, ile
Kazi na dawa.
Kazi na dawa.
asilia.
Asilia na.
Mheshimiwa Rais,